Changamoto hazikosekani, lakini pia tunaweza kusema kumekuwa na uboreshaji mkubwa pia wa miundombinu inayosaidia biashara yetu kufanyika upande wa serikali, kwa kuwa serikali imeintroduce mifumo mbalimbali ya kuweza kufanya bidding kupitia online. Kama sasa hivi tupo tunatumia NeST, kwa tunafanya competition kwenye NeST. Kabla ya hapo kwa tunaandika vitabu vingi vikubwa, unajaza mafomu mengi na kukimbizana na muda kusubmit. Kwa sasa hivi tunajaza kila kitu kwenye kompyuta, unabidi quotation zako kupata kazi, unapata notification kwenye kompyuta. Kwa hiyo kuna uboreshaji mkubwa sana wa kimitandao kwenye mfumo wa serikali. Na kingine ambacho sasa naweza kusema labda kinaweza kikaboreshwa zaidi ni kwamba mifumo ndio imekuja, lakini ina changamoto zake kwa sababu haijaweza kuwa stable, na mara nyingi sana watu tunashindwa kusubmit kazi zetu kwa wakati kwa sababu mifumo labda haipo, inakuja na kutoka. Kwa hiyo serikali ingeweza kuboresha zaidi katika eneo hilo ili tuweze kusubmit kazi zetu au quotation zetu au tenda zetu kwa ule muda ambao umewekwa vizuri. Na pia ndani ya mfumo kuna changamoto zipo bado ambazo serikali inakuwa inazifahamu na naamini wanakuwa wanazifanyia kazi. Kuhusiana na changamoto za kibiashara baada ya kupata kazi sasa, kwa sasa hivi ni moja kubwa kuliko zote ni malipo kutoka kwa taasisi ambazo tunakuwa tumefanya nazo kazi. Malipo huchelewa sana, na malipo yakichelewa ni kwamba hata sisi tunashindwa kulipa mamlaka zinazohusika kwa wakati. Mfano TRA, wao wakisha raise invoice yako, wao wanachojua tayari ikifika baada ya siku kadhaa kama upeleke return ya VAT. Sasa kama hujalipwa na serikali, inabidi utafute hela zako nyingine ukailipe. Hiyo ni mojawapo. Pia kumekuwa na usumbufu kidogo pia kwenye kupata mikopo ya mabenki, kwa kuwa mabenki mengi yanataka uwe na asset kama collateral kwa ajili ya kuweza kuback up mkopo unaoomba. Sasa katika hili tungedhani labda serikali ingeweza kasaidia kushirikiana na mabenki au na vyombo vya taasisi za fedha ambazo zinakopesha, waweke urahisi wa wafanyabiashara kuweza kupata mikopo ili waweze kukamilisha miradi wanayopewa kwa wakati, hasa upande wa kwetu wa ICT. Na kingine ambacho kwetu tunaona kama kingeweza kikafanyiwa kazi kikawa kizuri zaidi, kwenye mfumo kuwe na fair competition tunapofanya quotation na bid na kila kitu. Reason nyingine unaweza kuja kupewa za kukosa tenda, unaweza kukuta tayari wanachokiulizia kipo ndani ya huo mfumo ambacho umekisubmit, isipokuwa sasa kuna watu ambao hawajakiangalia au wamekiacha tu hicho kigezo na kujikuta umenyimwa kazi bila kuzingatia uhalisia au haki ya wewe kupata kazi, hata kama bei yako iko chini. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo tunazipata. Chana kikubwa upande wa teknolojia au upande wetu sisi wa ICT ambacho tunakiona, watu wengi wanaoomba quotations au wanaotuma specifications kwa ajili ya kupata solutions wanakuwa wana imagination ya vitu ambavyo vipo kwenye mitandao ambavyo havina uhalisia wa hicho wanachotaka kukiachieve. Kwa hiyo tunashauri pia kama watu wanataka wafanye tenda au wanataka watoe document kwa ajili ya watu kutenda, basi wafanye tafiti vizuri wa mahitaji ya vitu wanavyohitaji ili ICT iweze kuwapa tija, wafikie malengo yao na waweze kukamilisha labda miradi au kazi ambazo wanazifanya. Hivyo ndio kitu ambacho nataka kuzungumza. Tumejiunga TCCIA takriban miaka 2 sasa, na tangu tulipojiunga tumefaidika na vitu vingi, taarifa mbalimbali tunazozipata ya mienendo ya uchumi wa nchi ambayo inatusaidia pia sisi kuweza kujipanga, na pia tumeweza kupata collaborations na kukutana na wafanyabiashara wanaokuwa invited au wanaokuja nchini kutoka nchi mbalimbali kwa ajili ya kukutana na wafanyabiashara wa Tanzania. Lakini kikubwa ambacho tumefaidika ni ile mahusiano kati ya Chamber of Commerce ya Tanzania na Chamber of Commerce labda iliyoko China, ambapo tukiwa tunapata changamoto zozote za Tanzania tukiwa China, sisi tunawasiliana na Chamber of Commerce China, ambayo nazungumzia sio wafanyabiashara ambao tunaagiza vitu kutoka nje labda vya ICT labda China na sehemu nyingine.
Kwa hiyo ile pia imetupa collaboration, ukizingatia kama kipindi cha corona tulikuwa hatuwezi kusafiri. Kwa hiyo waliokuwa tusaidia kufanya procurement ya vitu ilikuwa ni Watanzania wa Chamber of Commerce walioko China. Kwa hiyo ubalozi uliweza kuunganisha Chamber of Commerce ya kwetu na China kuweza kufanya kazi kwa karibu zaidi. Kwa hiyo sisi kwetu tunaona ni faida ya sisi kuwepo kwenye chamber. Ni moja. Nini kiboreshwe sasa? Nadhani ICT haijawakilishwa vyema sana katika chamber, na tulikuwa tunaomba tupate appointment ya kuweza kuisajili association ya kwetu ambayo imepata usajili mwaka huu ndani ya Chamber of Commerce, ili sasa wanapokuwepo na delegations au uwakilishi unaohitajika kutoka kwenye association ya ICT iwe rahisi kufanya kazi pamoja na association ya Chamber of Commerce. Kwa hiyo hiyo tulikuwa tunaomba hiyo iweze kufanyiwa kazi na itasaidia pia Chamber kupata wigo kubwa zaidi ya kuaccess kampuni nyingi zaidi za mambo ya ICT ambazo ni member wa association ya ICT. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho ninaweza nikasema labda tunaweza kukiangalia pia kwa karibu.
Products. Na supplies ziko nyingi, unajua mifumo ya kwenye hii teknolojia ya habari na teknolojia ina vitu vingi na kila siku vinabadilika. Kwa hiyo unaweza ukasema mtu leo akaja akakutana labda na intruder ya wireless, wakati wengi washazoea intruder za kutumia cable, au akakutana na mifumo ya geti au electrical fence zinazotumia internet au GSM message, ambao wengi sasa hivi walishazoea kufunga mifumo inatumia tu ya kawaida alert, lakini sasa hivi mtu unaweza ukawa labda Mbeya ukafungua geti lako nyumbani, unaweza ukawa Mwanza ukawasha electrical fence zako pale nyumbani, unaona. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikakupa surprise kwa mteja, kwa maana tukiwa na teknolojia kila siku inazidi kubadilika.
Ofisi yetu PLV Digital Investment Limited ipo mtaa wa Nkrumah, maeneo ya Clock Tower, Dar es Salaam, na ipo kwenye plot namba 22 22/129. Na nambari zetu za simu ni 022 21 35 8 34 na mobile number ni 0784 77 77 37. Pia mnaweza kupatikana kwenye email ya info@plvdigital.co.tz na pia tuna website ambayo ni www.plvdigital.co.tz. Hizo ndio mawasiliano yetu kwa Tanzania.